اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم رب وافية معافاة لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما ولا ألم. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب القبر وعذاب الجحيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا.
Asanteni sana. Asanteni sana. Tunapoelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni wakati ambao Mwenyezi Mungu anatoa fungu au tuzo kwa wale ambao wamefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kwa mantiki hiyo tunamaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kutafuta radhi ya Mwenyezi Mungu zaidi, hasa kuangalia watoto yatima. Wakati huo huo tunapoelekea mwishoni, na maana kuna Eid al-Fitri. Eid al-Fitri ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema siku hiyo ya Eid hatakiwi watu kuonekana katika hali ya dhiki, watu wote wanatakiwa katika hali ya furaha. Kwa hiyo unapoingiza furaha katika moyo wa ndugu yako na hasa watoto wadogo, unatenda jambo zuri sana ambalo Mungu analipenda. Kwa hiyo wakati huo katika Eid al-Fitri ni siku ambayo kila mmoja anatakiwa afurahi, kuanzia watoto wadogo hata watu wazima. Ndio maana sisi target yetu ikawa katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini wakati tunaelekea katika Eid al-Fitr. Wito wangu kwa Waislamu, kwanza upande wa mkoa wa Mwanza, kwamba tuna watoto wengi yatima katika mikono yetu, wamo katika maeneo tofauti tofauti. Hao watoto tuna jukumu sisi kuwaangalia. Tusipoangalia wale watoto, adhabu ya Mwenyezi Mungu itashuka juu yetu. Mungu katuhimiza tuwaangalie watoto yatima. Kwa hiyo upande wa Mwanza tuna umuhimu mkubwa sana kuangalia vile vituo ambavyo vimesimama vya yatima, kuitolea huduma, si katika mwezi mtukufu wa Ramadhani bali siku zote, kwa sababu katika sadaka unapotoa Mungu anakuzidishia zaidi. Na kadhalika upande wa Tanzania, kwa upande wa nchi nzima, tuna haja kwamba Watanzania tuangalie watoto yatima na tuangalie watu wenye shida, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameahidi kwamba atakusaidia endapo utamsaidia ambaye yeye hana uwezo. Na hili katika mambo ya kufanya ni la kuwalea watoto yatima.
Yawezekana mzazi amefariki kutokana na shida moja au nyingine, kutokana na ugonjwa, au wengine wametelekezwa. Kama tunavyojua, wakati mwingine maadili yanaporomoka, watoto wengine wanakosa malezi tu kwa wazazi kutotimiza wajibu wao. Kwa hiyo sisi kama SOS tunachukua jukumu la kuwachukua wale watoto na kuwatunza katika kituo chetu hapa. Wanalelewa na wamama ambao kweli wamepitia mafunzo, na malezi yetu ni malezi ya kifamilia. Sio watoto kuwaweka wote kwa pamoja kwamba kuna mama wanakuja kwa zamu, isipokuwa tunaweka nyumba moja na mama mlezi ili watoto waweze kupata yale malezi ya mama na aweze kuwa karibu na wao, akiwafuatilia maendeleo ya kiafya, akiwafuatilia maendeleo ya kielimu, akiwafuatilia katika makuzi yote. Kwa hiyo ndio aina yetu ya malezi, na hapa tuna nyumba 12 ambazo zinalea watoto, na kila nyumba tunaweka watoto wasiozidi 6 kwa mama mmoja, ambayo tukiangalia hiyo ni idadi ya kawaida ya Kitanzania au ya Kiafrika. Kwa hiyo tunaona kwamba ni wamama ambao ni watoto ambao mama anaweza akawatunza vizuri na akawafahamu kila mtoto mmoja mmoja, kwa sababu kama tunavyoelewa kila mtoto ana mahitaji yake na kila mtoto yuko tofauti na mtoto mwingine, na vile vile kusaidiana wote ili kuhakikisha kwamba hawa watoto siku moja wataweza kufikia ndoto zao. Nawashukuru kwa kuifanya hii kama sehemu ya ibada ili kuja kuwaona hawa watoto, na kwa hayo machache niseme kwamba karibuni sana SOS Children's Village Mwanza.
Usipitwe na kila kinachotokea Tanzania. Download app ya Global Publishers sasa.